Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works, jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose, we never humble, we never snooze. Stories za love ndizo side hustle, haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works, jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose, we never humble, we never snooze. Stories za love ndizo side hustle, haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
So I want to run and you run after me. Are you gonna run after me? Are you gonna run after me? Aya, let's go. And you stop. Okay. Good boys and girls, are you ready?
Yes!
Now, today we are at the amusement park and I want you to have fun. Who is ready to have fun?
Me!
Who is ready to have fun?
Me!
Now, I want you to listen to Teacher Martha and Teacher Yvette. Are you ready?
Yes!
Yes. Now, go and have fun and be good girls and boys, okay? Okay. Now, we can go and have lots of fun. Bye. Mwizi! Mwizi wa mtoto! Mwizi! Ameiba mtoto! Mwizi! Nisaidieni! Mwizi! Mwizi, nisaidieni! Help! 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 Somebody help me! Help! Shika huyo mwizi! We, mbona unaiba mtoto wenyewe? Si mtoto wako nimekuona ukiiba. Mbona unamuiba? We ni mwizi. Pole mama.
Asante sana.
You're welcome.
Madam, chunga mwanao vizuri. Lakini kwa sasa mimi na mwenzangu tutapeleka mhalifu pale police station, eh? Ukipata muda, njoo pale uandikishe statement yako. Sawa sawa?
Sawa sawa. Asante sana ofisa. All right.
Ati ulisema ni Mr. Fanisi?
Eh, kwani nitashinda nimejirudia ses?
Okay, Trish. Utamshow nini ndakupatia hizo pesa zote za investment?
Sijui. Na hapo ndio shida yangu iko.
Trish, for a woman who believes that her mind is going to open a lot of doors in her life than her beauty, then at least tumia akili yako kidogo tu. Tafuta Mr. Baraza, introduce yourself.
Ses.
Huh?
Akili nimetumia. Shida ni nitamtoa wapi?
Ah, good question.
But the wrong people.
Unajua hata staff wake hawampatangi virahisi. Like they only get to see him once. Na ni once once.
Nyi millennials aki walai siwaelewi. Yani heri mstruggle in the name of getting a stable job. Yet, to make matters worse, unajua vizuri sana ni Sophie who's trying to work you like a donkey. Ai, so quit.
And then utanilipia bills.
Babes, mbona una worry? Get mbabas to do that.
Sas.
Huh? Nini tutafute mbaba?
Madam, aki asante sana. Usingelikuwa hapa mtoto wangu angetoweka na huo mwanamke.
Karibu.
Thank you. Kindly accept this kama shukrani yangu kwako.
Ah, mom. Hapana, sihitaji pesa yako.
Tafadhali. Oh yeah, you don't understand. This baby is all my family and I live for. Huo mwanamke angetoweka na yeye, I cannot imagine the kind of pain and loss tunge go through. So kindly accept this kama shukrani kwa niaba ya familia yangu.
Ah, mom. Shukrani yako ya mdomo imetosha. Sihitaji pesa yako. The only thing I need is just one. Just one. I just need a kiss from this angel. Make sure next time you take care of her.
Okay. Asante sana.
Bye, Mama. Say bye. Say bye. Yay. Good job. Hey, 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 hello. Hello. Oh, today you've made Teacher Ann proud because you've been good boys and girls. And now it's time to go home. It's time to go where? So make sure when you go home, you say hi to Daddy and... Now proceed to the car with teacher. With teacher who? With teacher mother, okay? Bye.
Ann, unajua huyo mtoto mwenye uliokoa leo ni nani?
Yeah.
Nasikia babu yake ni mtu maarufu sana nchini.
Oh, President.
The president? Hapana, ni mjukuu wa the Barazas.
Baraza?
Yes, the Barazas.
Hao ni akina nani?
Hao ni watu matajiri sana nchini, wako kule juu top 5.
So kwa hivyo?
Ati kwa hivyo, unajua shukrani yao ingekuwa how much?
Sijui.
Ungeitisha chochote, ungepatiwa. Lakini Ann ni nani? Wewe wataka tu kiss.
Madam, unatuonanga tamaa ya pesa, sawa? See you next time.
Trish, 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 relax please. Hii pacing yako inanifanya nakuwa na kizunguzungu. Okay? Just relax. Listen. Cheki. When a man tries to be mysterious and unavoidable, the more easier to get him. Huyo Mr. Baraza utampata tu, relax, sawa?
Kwanza niko na moshene.
Really?
Really? Serve us the tea. Serve us the tea. Wacha kutusumbua na hizo viatu.
Nilisikia napenda kufish.
Uvuvi, uvivu, that one.
Fishing.
See, I thought ni millionaire. Shouldn't he be like golfing?
Exactly.
Huh?
Well, niliambiwa kuna place huenda kila asubuhi. Like he goes there every day to fish. And I was thinking maybe we could go and bump into him, but accidentally.
Ah.
Yay! Sounds like a whole fishing trip.
I see.
Fishing sio? Lakini I know nothing about fishing. Wewe unajua?
No, just vibes.
What about you, sis?
Mimi, I think najua. Juu mi na Jesus tuko the same WhatsApp group. We are all fishers of men. But babes, relax. Wewe acha tufike, uniachie mimi uwanja. Si tukishafika tutaongea tu na yeye. Eh?
Tu ni nani?
Babes, me and you.
Na?
You cannot go alone, especially if you're dealing with men. Rocky.
Okay. Tunaenda wapi?
Ai, Trish, kwani mbona tusiende na wewe?
Trish.
Tu hii tu ni nani na nani?
Mimi na wewe na sisi wote. Trish, you cannot go alone.
Eh.
Wacha nikwambie, niangalie. Unaona, the moment Mr. Baraza sets his eyes on me, he will immediately teach us how to fish.
Fish.
Unanipata?
Mm-hmm.
Immediately.
Nini? Na hiyo ni mwanzo tu. Achana hizi sijui tu milioni tuwili tutatu twenye Sophie amekutuma. Akituona tu hivi, mali yake yote ni yetu.
OMG sis. Manze unakuanga so bold.
Right?
And delusional.
Which is the Sololo. We love it.
Exactly. Somebody get me some fishing thingy.
Si mlikuwa mnaongelea kuhusu uvuvi.
Fishing.
Ya, ehe. Tuenda kuvua nini? Kama ni kuhusu kuvua, mimi hapa ndugu zenu ni champe. Aminia kuhusu naweza kumtoa samaki kwenye maji.
Ati nini?
Ni nini? Ni nini?
Nini nini unadanganya uongo?
Ni nini? Wewe najua huwezi niamini. Lakini kama atafuta gwiji wa kikweli kweli, huwa anawatolea samaki na count me. Kwenye kuvua, mimi ni bingwa, ni gwiji.
Unajua nini about fishing?
Mimi na tajriba. Najua ni samaki gani wapi na sehemu gani za kupata kitu gani.
Sawa basi.
Kama ni hivyo, mniambie tunaenda kuvua wapi, ndio nikafanya research, utafiti hapa na pale, nikija niwapatie plans kamili.
Cheki. Nani, hakuna hapa mtu mwenye anatafuta awards ama degrees za fishing. We just want you to make us look like fishing people.
Basi mngesema hivyo. Si mngesema atakukaa kama wavuvi. Alafu bingwa hapa naona kama ambaye anataka kumvua mwenye kuvua samaki. Sasa wewe kama unataka kumvua mwenye samaki, huhitaji ndoano, huhitaji mshipi wala chambo. Ni wewe tu uhakikishe kuwa uko vile kama ulivyozaliwa, alafu kama kawaida yako mwenyewe. Samaki wewe.
Lakini sasa kusema ukweli ako na point. Wewe, si I thought wewe na Charlie mlikuwa mahali. What happened? Mbona sasa unaanza kuhemea Mr. Baraza?
Babes, a smart woman actually knows that the more and more men fall for her, ako tu sawa. Wanaume wakianza kukutoroka, then hapo tu jiite mkutano. Speaking of,
An experience.
Mkutano. What's that pen? It is.
Yaani asu unaona kazi nyingine ya kufanya. Kazi yako ni kufagia huku na kuchungulia wanawake huko ndani, si ndio?
Ni kazi hiyo. Kazi ni kazi. Hiyo.